Tumshukuru Mungu. Asante Bwana Yesu. Nakushukuru kwa kazi ya msalaba. Nakushukuru kwa rehema zako ambazo umeturehemu. Nakushukuru kwa kumetupa wito wa jioni ya leo, ijapokuwa ni mengi yaliyomo yanayoweza kusababisha tusiweze kufika katika kusudi lako, katika ibada yako, katika mapenzi yako. Yaliyomo duniani ni mengi, ila tuliofika hapa umetupa kushinda kiasi cha ushindi huu. Acha niseme asante. Jioni hii Bwana, zunguka, tenda jambo, achilia Roho wako ashuke akanene mema na kutangaza ukuu juu yetu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni jambo la kumshukuru Mungu ambaye ametupa kibali na neema mimi na wewe tena jioni ya leo tukusanyike mahali hapa. Najua kwamba wengi wanazuiliwa na mvua na wengine wana sababu zao maalumu. Najua asili ya mwanadamu ni sababu, na sababu inakuja pale ambapo mwili yupo kwenye matakwa yake mwenyewe. Lakini nakumbuka kwamba sababu zako wewe mwenyewe na matakwa yako zitakupa wakati mgumu ambao utakufanya uwe mbali na Mungu wako. Maana matokeo ya mtu mwenye sababu sana inamfanya akae mbali na Mungu wake. Unajua wewe kama ni mwanadamu aliyedhamiria na akakusudia kumwabudu Mungu, kumsujudu Mungu, kumtegemea Mungu, najua ya kwamba maisha yako hutayajaza sababu. Kwa maana sababu ni miongoni mwa tendo lililosababisha mpaka leo wewe na mimi tunapigwa, tunateswa, tunaangaika kwa sababu ya dhambi. Na hii dhambi tulishindwa kusamehewa kwa sababu ya sababu za kibinadamu. Kwa mwanadamu anazo sababu, na sababu za kibinadamu zinakuzuia kuwa na ushirika na Mungu wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ningekutakia uziondoe sababu unapofika wakati wa kushiriki ibada takatifu kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Maana ibada ni maisha ya mtu aliyemwamini Yesu Kristo. Kuna watu wanajua maisha ni fedha, maisha ni nyumba. Hapana. Hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo Mungu amesema hizo ni ahadi nami nitawatimizia. Kuwa na nyumba nzuri ni miongoni mwa mahitaji ambayo Mungu ameyajibu. Mungu amekupa maladhi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukivaa vizuri, jua ni miongoni mwa mahitaji ambayo Mungu ameyajibu, maana hilo limo katika mahitaji ambayo mwanadamu anayo siku zote. Ukila vizuri pia jua ya kwamba ni mojawapo wa jukumu la Mungu kujibu hilo hitaji la kula. Nataka niseme kitu kimoja kwamba wewe na mimi tunatakiwa kufanya nini? Ni kumtegemea Mungu kwa kila jambo tulilo nalo. Maana yapo yale tulio nayo, sasa tukayaweka mbele tukamwacha Mungu, ni kwamba hatuna kwa kwenda, bali tutabaki chini chini tena chini sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka niongelee habari ya Petro Kwenye kile kitabu cha Petro wa pili mstari wake wa kwanza mpaka wa tatu, Petro analiandikia kanisa, anawapa habari njema, anawapa mwongozo, anawajulisha siri za ule ufalme, anawaonesha njia iliyo kamilifu na iliyo sahihi, anawafungua ufahamu wao, anawaonesha siri ya ule utukufu wa Mungu. Hakusaza chochote huyu mtume Petro. Na tukiangalia mtume Petro alikuwa ni rafiki wa Yesu, alikuwa karibu na Yesu. Tukimwona Yakobo alikuwa rafiki wa Yesu. Tukimwona Yohana aliandika kitabu cha barua ya kwanza ya Yohana na barua ya pili na ya tatu, akaandika kitabu cha Ufunuo. Pia alikuwa na ukaribu na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunasoma kwamba huyu Yohana Mtakatifu alikuwa ni kipenzi cha Yesu Kristo. Alikuwa ni kipenzi cha Yesu Kristo. Na katika mitume ambao waliokufa kifo cha kawaida, huyu Yohana ndiye mtume wa pekee aliyeweza kufa kifo cha kawaida. Na alikufa kifo cha kawaida kwa sababu gani? Katika utafiti wa sayansi ya kitheolojia ama ya kibibilia, inaonekana alikuwa ni mtume wa tofauti kwa kuwa alikuwa na karama ya kinabii ndani yake, na Mungu alikusudia yeye kufa kifo cha kawaida, si kana kwamba hakuyapata mateso kama mitume wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana huyu mtume Yohana tunaona alichukuliwa akapigwa fimbo nyingi sana. Na walipompiga fimbo nyingi, wakajaribu kumchoma kwa visu, hakufa. Wakashindwa, wakajaribu kumkatakata, ikashindikanika. Wakachukua nyasi nyingi mno, zile nyasi wakawasha moto ili afe aungue kwa moto, ikashindikanika. Wakamchukua wakachemsha mafuta kwenye pipa, wakamkaanga kama ile chicken, kama ile kuku wa kizungu mnayekulaga pale na chips kuku, wakataka wamfanye kama kuku. Na hisi sijui walikuwa naandaa na chips pembeni, sijui siku hizo walifikiria nini. Wakamkaanga kwenye pipa la mafuta, lakini huyu jamaa hakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikuishia hapo, wakamchukua. Hayo ni mateso aliyoyapata kwa sababu anatangaza habari ya upendo wa Kristo na anatangaza kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, anatangaza miujiza ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa hayo yote anayapokea, mapigo yote hayo, ila hakuliacha jina la Yesu Kristo kutangaza, hakuacha kukaa kwenye mapenzi ya Mungu, hakuacha kuliita jina la Yesu na kulitangaza kwa watu wote walisikie, na wala hakunyamaza kimya, bali alizidi kupaza sauti yake, watu wamjue Mungu, watu walijue neno, wote na dunia nzima ijue kwamba Kristo alikufa na akafufuka, na sasa anatangaza upendo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye akuingia katika sababu, bali yeye alizama haswa katika kusudi la Mungu wetu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Alizidi kujinyenyekeza, akakaa chini ya mkono wa Mungu, na yeye Mungu alimuonekania. Biblia inasema kwamba haikuishia hapo, askari wakamchukua wakampeleka kwenye kisiwa cha Patmo, na kule Patmo alikaa huko, palikuwa pana jiwe la barafu, na hilo jiwe la barafu ukiwekwa pale masaa kadhaa, wewe ni marehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanamtupa kule, mwili wake umejaa vidonda ambavyo vinamwaga damu, kwa sababu anamtangaza Yesu Kristo. Lakini leo hii unaokoka siku mbili tatu, kwa sababu umelala njaa siku moja, mtaa wote unajua kwamba Yesu hatendi. Kwa nini nilimwamini Yesu na sasa mimi nalala njaa? Yawezekana hapo ndipo Bwana anakutengeneza kupitia kulala njaa. Bwana anachunguza mwenendo wa subira yako ndani ya wokovu ulioupokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo umeokoka, umempokea Bwana Yesu, alafu ndio biashara inayumba. Yawezekana Bwana Yesu anaweka kipimo cha imani yako kupitia biashara ili aangalie kwamba kweli umempokea na unampenda, lakini utamwacha tu kwa sababu hukumwamini Yesu kwa kuwa unatarajia mbingu. Lakini kwa kuwa ulimwamini Yesu, kitaraja yako ni kumuona siku moja uingie katika ufalme wa mbingu, wewe utang'ang'ana tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha niseme, kama ulifika Hossana ili wewe Mungu akuonekanie, uyakabidhi maisha yako kwa Yesu Kristo, udumu katika kusali na kuabudu katika neno na kumngojea Kristo, wewe hutayumbayumba katika makanisa mbalimbali, bali utaweka mizizi yako hapa hapa, ukiweka subira kwa Yesu Kristo mpaka atakaporudi kulichukua kanisa, na wewe utakuwa unaitwa kwa jina lako, watakapoitwa wana Hossana utaitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yako ya msingi ni kumwabudu Yesu Kristo kwenye madhabahu ya Hossana. Kwa hiyo majanga yote ya Hossana yakitokea hayataweza kukutoa ndani ya lengo, ndani ya kusudi, bali utang'ang'ana kumuona Kristo, kumuona Mungu aliyesimamisha hii madhabahu hapa akitembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utajitenga kuangaika kwenye madhabahu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nikwambie kwamba kukimbia kimbia huku na kule hakutasababisha majibu yako kutokea, bali kutachelewesha majibu yako kutokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Adamu alipokosea kwenye bustani ya Edeni, akahangaika hangaika kuchuma majani ajivike, akahangaika hangaika kujificha chini ya miti, akahangaika fiche uso wake, lakini haikumsaidia kukaa ndani ya bustani, bali ilimupa mwelekeo wa kuondolewa ndani ya bustani. Na wewe ukishampokea Kristo, kama upo Hossana ama kule ulikotoka unaona hapafai, umelikuta neno Hossana ukakuta lile neno linakufaa, ni la kwako, unastahili kukaa madhabahu, ng'ang'ana, usiangaike tena, usikimbie kimbie huku na kule, maana hapa unapolishwa neno la kweli, katika neno la kweli Biblia kwamba neno la kweli litatuweka huru, nasi tutakuwa huru kweli, na lile neno la kweli litatutakasa na litatusafisha na litazidi kutusafisha. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Huyu Yohana alipolipokea neno la kweli lilizidi kumsafisha na kumtakasa na kumuweka huru. Ndio maana hakutetereka alipotupa kwenye pipa la mafuta, hakutetereka alipopelekwa kwenye kisiwa cha Patmo, hakutetereka alipowekwa kwenye lile jiwe la barafu linaloua, hakutetereka, bali alidumu katika ule msingi wa kweli wa kuihubiri habari njema. Na ndio tunamwona kwamba mtume huyu Yohana aliandika kitabu cha mwisho cha Ufunuo, na hiki kitabu hakikuandikwa kwa wino ya kalamu, bali kiliandikwa kwa wino ya damu yake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akiweka kidole, hakuandika kwenye karatasi za kawaida. Alipotupa pale kwenye lile jiwe la barafu kwenye kisiwa cha Patmo, palikuwa na mti unaitwa chuo. Huu mti unaitwa chuo ulikuwa ni mti wenye majani makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Na huu mti kawaida unakuwa na majani mapana makubwa, Alafu ni majani kama malaini fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa alikuwa na chuma yale majani, alafu anagusa vidonda vyake alivyounguzwa na moto, anaanza kuchora ujumbe kwenye yale majani ambayo Mungu amempa. Anachora kwa kalamu, yani wino ilikuwa ni damu yake ya vidonda alivyokuwa navyo. Anachora kwa yale majani, alafu analipulizia jani pumzi, analiamuru pale litakapoenda. Likienda kule, watakatifu wanalipokea, wanaorozesha na kuanza kuweka yale maandishi ya wino ya damu yake kwenye karatasi. Huyu mtume alipata mateso makubwa sana. Biblia inasema kwamba wale askari walipoona kwamba habari njema zinazidi kuandikwa na watu wanazidi kupokea, wanazidi kujazwa ndani ya kanisa, wakamfuata. Biblia inasema wakaukata mkono wake wa kulia. Ina maana nguvu wakaenda wakakata ule mkono, alafu wakauleta kwenye kanisa, wakasema mnaona ule mtume wenu na mkono wake tumeukata. Malengo wanawatishia Wakristo waliomwamini Yesu Kristo kwamba wakiendelea kulitaja jina la Yesu nao watachinjwa. Ukaletwa mkono wa Yohana huyu, ulipoletwa huu mkono wakauweka kanisani, wakazidi kuwatishia Wakristo, lakini waliendelea kuamini na kusimama. Hawakuona sababu ya kumkana Kristo, bali wakaona sababu ya kumtukuza. Kama huyu amekatwa mkono kwa ajili ya Kristo, sisi ni wakina nani? Acha tumwamini tena mara nyingine. Na mkono wa Yohana ukaenea katika makanisa matatu yaliyokuwepo huko. Biblia inasema kwamba malaika wa Bwana akatumwa akamshushia mkono mwingine. Yohana akapewa mkono mwingine, akaandika kwa kasi kubwa. Hawa askari waliporudi kwenye kisiwa cha Patmo, wakakuta huyu Yohana ana mkono mpya wa utukufu, anazidi kuandika neno la Mungu na ujumbe ambao Mungu amemvuvia kuandikia kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuona sababu yoyote itakayosababisha ajitenge na utukufu wa Yesu Kristo. Lakini wewe ninayekuona sasa hivi, hata mtu akiniinulia neno la kunisingizia, uko tayari kumsaliti Mungu ukawa muasi kwenye madhabahu ya Hosana kwa sababu ulisikia neno baya kwa jirani yako, kwa sababu uliota ndoto mbaya kwa ajili ya jirani yako, uko razi kuondoka na kwenye madhabahu na kusema ile madhabahu haina na Mungu. Lakini hebu nikwambie, mtu aliyemaanisha kumfuata Yesu Kristo hata angalia hivi vyote, bali atamuona Kristo katika utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hawa mitume walikufa kifo wakisingiziwa kwamba wanamkufuru Mungu, wanamtaja Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Hilo ndilo lilikuwa kosa lao kuu. Lakini yawezekana wewe unapitia mapito kwa sababu ya dhambi yako ambayo hutaki kuiacha. Yawezekana unapitia mapito kwa sababu ya matendo yako mabaya. Yawezekana unapitia shida kwa sababu ya yale unayoyaona wewe yanakufanya utamani dunia na ulimwengu na vilivyomo humu. Lakini kwa tamaa zako hutaokolewa, bali kumkiri Yesu Kristo utaweza kuokolewa. Ndio maana nimetangulia kuongea haya, kubali kuteseka ili ufalme wa Mungu utajwe ndani yako. Maana baada ya haya maisha tutakapomuhuisha mtu wa ndani, tukamuhuisha na Yesu Kristo, tuna maisha ya faraja, tuna maisha ya kudumu, tuna maisha ya furaha, tuna maisha ya kudumu milele. Tutavikwa na taji la uzima wa milele. Mpendwa, yale unayoyaona yanayokusibu, jua ya kwamba ni pepeto katika safari yako, yasikutishe. Maandiko yanasema hawa askari walipofika kisiwa cha Patmo, wakamkuta jamaa na mkono. Wewe piga picha, mkono waliukata wao, tena wakakuta na nini? Ana mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wanamaanisha kwamba adui kila siku anafanya matukio mabaya kwenye maisha yako. Adui kila siku anafikiria anachokifanya kitakumaliza. Adui akizuia biashara na hisi utakufa, akizuia mchumba na hisi wewe hutaolewa, akizuia mume wako na hisi kwamba wewe utakufa, ndio maisha yamepotea.
Acha nikwambie hivi, Bwana ataotesha mkono ulio salama. Wakizuia njia yako, Bwana atafungua njia iliyo salama zaidi. Wakiharibu uchumi wako, Bwana atashusha baraka iliyo bora zaidi. Wakiharibu kile ambayo ni tegemeo lako, Yesu Kristo atakuwa tegemeo lako linalodumu daima milele yote. Kwa jaribu kutengeneza mazingira yako na Mungu, uweke mizizi na msingi wa kweli ndani ya imani na wokovu wako, ili Kristo atakapokuja kulichukua kanisa na ukute umesimama upo imara. Bwana tusaidie sana. Maandiko anasema mfalme aliyetawala mwingine akasema hapana, inabidi Yohana kule atolewe. Mfalme aliyekuwepo akafa, baadaye akainuka mfalme mwingine aliyependa injili ya Yesu Kristo, akasema Yohana kule atolewe na aje na ahubiri injili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Yohana akachukuliwa kutoka kule, alirudi ana mwili wa utukufu. Na Yohana alikufa kifo cha kawaida, alikufa akiwa na umri wa miaka 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikufa, alilala usingizi. Haleluya. Hakufa kifo kama cha mitume wengine. Maana mitume wote wengine walipigwa kwa mawe, wengine walichinjwa, wengine walichunwa ngozi kama mbuzi atakayewekwa pale kama mshikaki, wengine nyama zao waligawiwa mbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni mtume wa pekee kwa sababu palikuwa na roho wa kinabii ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini hebu nibadilishe niseme hivi ya kwamba unabii hautoki kwa mawazo ya mwanadamu, unabii hautoki kwa matakwa yetu, bali watokana na Mungu mwenyewe anaruhusu tendo la unabii lifanyike. Maana waliotabiri, wanadamu waliotoa unabii wakatabiri, hawakutabiri kwa mapenzi yao, hawakutabiri kwa tamaa zao, bali walitabiri kwa kuwa Mungu amependa na ameruhusu watabiri. Na ndio maana leo tupo hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu nisomee ile andiko haraka, ile Petro wa pili mstari wake wa kwanza
Tasimama. Tusimame wote.
mpaka wa tatu. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Tasoma haraka.
Tasoma Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka tatu inasema, Simoni Petro mtumwa na mtume wa Yesu Kristo,
Ndio. Simoni Petro mtumwa wa kwanza na mtume wa Yesu Kristo,
kwa wale waliopata imani moja na sisi,
kwa wale waliopata imani moja na sisi.
yenye thamani katika hali ya Mungu wetu
Thamani, yani imani yenye thamani pamoja na Bwana Mungu wetu
na Mwokozi Yesu Kristo.
na Mwokozi Yesu Kristo.
Neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu
Alitangaza neema iwe kwenu na amani ya kuzidi kumjua Mungu iwe kwenu
Bwana wetu.
na Yesu Bwana wetu,
Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa,
kwa sababu uweza wa Yesu Kristo unatukirimia kutupa na uzima
na utauwa,
na kuinuliwa katika utauwa,
kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake
kwa kumjua yeye aliyetuita kwa ule utukufu. Ina maana wewe hujawepo Hosana kwa utukufu wako, bali alikuita kuwepo Hosana kwa utukufu wake yeye
na wema wake mwenyewe. Amen.
na wema wake yeye mwenyewe.
Amen.
Amen. Tukae. Sasa tuseme nini kanisa? Mtumishi wasomee tena Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Nitasoma Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka tatu inasema, Simoni Petro mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi, yenye thamani katika hali ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
Some tena.
Mstari wa pili anasema, neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu.
Ndio.
Kwa kuwa uweza wake wa uungu Umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Amen.
Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Naposoma ili andiko, najitafuta, najikusanya, nikijiangalia katika maisha ya kawaida, najikuta mimi si wa thamani, ila nikishajikusanya najileta katika maisha ya mtu wa ndani, mtu wa rohoni, yule atakayeona utukufu wa Mungu, najiona mimi ni wa thamani, najiona sistahili kulia, najiona nastahili kujipa moyo katika yote, maana hakuna jawabu jema nitakalolipata bila yeye Yesu kuhusika. Maana nasema tutadumu katika ile amani ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukichunguza maisha yako unajikuta kwamba huna kirimio lingine, wala fedha yako haiwezi kukukirimia maisha mapya, maisha mazuri, bali jina la Yesu na neno lake na kumwamini yeye, tutapata kirimio la baraka. Utakirimiwa mambo mema, mambo matukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Itatangazwa sifa njema ndani yako na utauona mkono wa Bwana, na Bwana atatangaza nguvu ya kuinuliwa kwako, kwa sababu wewe umetamani sana yaliyo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hello? Hebu jitafute, ujikusanye, ujiweke kwa Yesu Kristo.